Tunakuadhimisha katikati yetu Bwana. Tumeketi mahali ambapo ni pa mkao wa kujifunza tena darasani katika jina la Yesu. Tunaomba uwezesho wa kiungu, tunaomba ukatujalie kulielewa na kulifahamu neno lako katika usahihi. Maarifa haya Baba yakaweze kusalisha ufahamu ndani yetu na hekima katika utendaji. Naomba kwamba macho ya mioyo yetu yanapata kutiwa nuru, tunapata kukufahamu wewe mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna nafasi katika kufundisha wala kupokea ili neno na kuomba na kupokea kwamba ndani mwetu Baba umetukuzwa na sisi tunapata kujengwa katika jina la Yesu tunaomba na kupokea. Amen. Leo ni maombi. Nataka tuongelee kuhusu maombi. Tunaendelea vizuri na darasa letu na nina imani kwamba tunakuwa na imani kwamba mpaka kwenye tumefikia unaweza ukaanza darasa, si ndio? Unaona sasa hivi ukipata darasa unataka kuanza darasa, so una kitu cha kuwafundisha. Huwezi anza, so unajua nyinyi mna ni mashahidi wale akina Sister Caro hapo miaka ya nyuma, so unaona ulikuwa ukikuja kwa pulpit unakuja na ujumbe, kila Sunday ni ujumbe wake. So kila kaujumbe kanakuwa ni kafupi kafupi, yaani kenyewe tu. So unakuta unatondoa hii, unatondoa hii, unatondoa hii. At the end of the day watu wanachanganyikiwa, maana hawezi kuwa kwenye laini. Lakini sasa tukiwa na mafundisho kama haya, ukitaka kutengeneza wanafunzi, at least unaweza kuwa systematically, si ndio? Unawafundisha inavyostahili, ukitoka kwa hii ukitoka kwa hii, mpaka wajue ni nini cha kufanya katika kanisa lao la mahali. Haleluya. So mpaka kwenye tumefikia leo, tunataka tuangalie kuhusu maombi. Maombi, maana maombi inatuhusu sisi, ni wajibu wetu pia kwenye kanisa la mahali, nafikiri tunajua hivyo. So shughuli muhimu ya kushiriki kama muamini ni maombi. Tunaweza tukaanza hivyo. Shughuli muhimu ya kushiriki kama waamini ni maombi. Ni maombi. Na nafikiri Mungu akinisaidia, leo ni vile tuko na wamama, Sunday senye sitakuwa baada ya mafundisho tunaondoka, kuna uwezekano mkubwa pia kuna watu nitakuwa na wachakua kulingana na vile nitakuwa na maelekezo katika moyo wangu, na tukimaliza madarasa watu wakienda na paki nao watu kama 30 minutes kupika maombi.
Mungu muoneshe ndoto.
Na so unajua saa maombi sitakuwa nachakua kila mtu. Siwezi chakua mtu ambaye anakuja kupika miayo, mtu ambaye analalamika, nachakua mtu ambaye nawajua nyinyi wote. So nachakua, ukiona nimekuchakua unajua nimeponea, niko kwenye kikosi hicho. So na watakuwa tu watu wale wale. Wakati mwingine naweza chakua hao, wakati mwingine hivi at least tunachukua 30 minutes baada ya ibada na kila kitu tunapaki hapa tunaomba. Haleluya. So shughuli muhimu ya kushiriki kama muamini ni maombi. Shughuli hii ni moja ya wajibu tulio nao katika Kristo.
So
So shughuli hii ni moja ya wajibu tulio nao katika Kristo.
Wakati tulikuwa kwa
Tumesema ni shughuli ya muhimu ya kushiriki kama muamini ni maombi, na hii shughuli tumeona kwamba ni moja ya wajibu tulio nao katika Kristo.
wakati wa
So maombi ni wajibu wetu. Si swala la kuambiwa, yani maombi si kitu cha kusema najisikia kuomba, sijui niombe ama nisiombe, ni agizo kwamba you need to pray. Hallelujah. Nasema ombeni bila kukoma. So kumbuka kwamba ni moja ya shughuli tunazoshiriki wakati wa ibada.
Msaidie pia asome Biblia yake.
Ni moja ya shughuli tunazoshiriki wakati wa ibada.
Unajua kuna watu wengine ukienda kuhubiria wanaweza kosa kukuamini kusoma kwa Biblia lakini akisoma kwa Biblia yake anaamini kile ambacho
Ni moja ya shughuli tunazoshiriki wakati wa ibada. So huwa hatufanyi ibada bila maombi. So ibada zetu zimejaa maombi.
So imagine kama hajui kufungua Biblia, naye pia kuhubiri mpaka mwishowe.
So kipengele hiki ama hii shughuli ya maombi ni shughuli ambayo huwa tunaomba pia ama tunashiriki wakati wa ibada.
So unaona hiyo practice ya kufungua Biblia inakusaidia
Kwa hiyo ni kipengele muhimu cha maisha yetu ya Kristo.
wewe si ndio?
So maombi ni kipengele muhimu cha maisha yetu ya Kristo. So muamini hawezi kwepa eneo la maombi. Ukikwepa eneo la maombi ni sawa na mtu ambaye amekubali kukwepa eneo la maombi alafu sema mimi wanashiriki mafundisho najifunza vizuri, ni sawa na mtu ambaye ameamua kupumua ndani lakini amekataa kupumua nje.
Niko na Kiingereza okay, Kiswahili. Sio na Kiingereza. So sijui kama unaweza
So huyu mtu ukimuuliza tu swali, je, mtu ambaye anapumua ndani na amekataa kupumua nje ata survive? Hawezi, si ndio?
mtu
So muamini ambaye haombi hawezi survive. Yaani utakuwa tu mtu ambaye umeenda kombo kombo.
Hautakuwa na stamina, hautakuwa yani hautakomaa. So ni kipengele muhimu cha maisha yetu ya Kristo. So ni muhimu kuelewa kwanza kwamba maombi yamejengwa katika msingi wa uhusiano wetu na Baba. Ni muhimu kuelewa kwanza kwamba, na I hope mnajua sifundishi maombi in details. Tunaona mwamini wakati mtu ameokoka injili nini anafaa ajue, si ni kweli? Penye tumetokea zile vichwa vya tumeweka vile vichwa, lengo ni kumwamini kuelewa ni nini akishaokoka ni nini anapaswa kufanya kanisani, si ndio? So tumesema ni muhimu kuelewa kwanza kwamba maombi yamejengwa katika msingi. Ni muhimu kuelewa kwanza kwamba maombi yamejengwa katika msingi wa uhusiano wetu na Baba. Wa uhusiano wetu na Baba. Ni muhimu kuelewa kwanza kwamba maombi yamejengwa katika msingi wa uhusiano wetu na Baba. Uhusiano wetu na Baba. Tuko sawa? Tumeandika. So kama mtoto wa Mungu, maombi ni ushirika na Baba. Wewe ama mimi kama mtoto wa Mungu, maombi ni ushirika na Baba. So huwa sisi waamini watu ombi kwamba nataka ushirika na wewe. Badala ya kuimba unataka ushirika na wewe Bwana. Tayari uko kwenye union. Uko kwenye union. Ni wewe unahitaji tu kwenda ku create muda kwanza kusema na Baba, si ndio? Kwenda kufanya ushirika. Maana tayari tuko kwenye ushirika, so tunahitaji kufanya kile ambacho kinahitajika katika ule ushirika. So sisi wala kuomba, wewe uko kwenye union, uko kwenye ushirika na Baba. So unahitaji kufanya nini? Kuchukumika tu. Hallelujah. So maombi ni sisi kama watoto wa Mungu, maombi ni ushirika na Baba. Maombi ni ushirika na Baba. So mahusiano yenye nguvu na imara yamejengwa katika mawasiliano ya mara kwa mara. Narudia, mahusiano yenye nguvu na imara yamejengwa. Mahusiano yenye nguvu na imara yamejengwa katika mawasiliano ya mara kwa mara au thabiti. Au thabiti. Ndiyo maana kuna haja ya kuomba ama kuna haja ya maombi, sorry. Mahusiano yenye nguvu na imara yamejengwa katika mawasiliano ya mara kwa mara au thabiti. Ndiyo maana kuna haja ya maombi. Nyinyi mnaelewa kwamba mahusiano yenye nguvu na imara huwa yanakuwa yamejengwa katika mawasiliano ya mara kwa mara, si ndio? Ukiwasiliana na mtu mara kwa mara, mara kwa mara, mnaingiana, si ndio? Mnaingiana. Kama ni friendship inakuwa very strong. So mahusiano yenye nguvu na imara yamejengwa katika mawasiliano ya mara kwa mara au thabiti. Ndiyo maana kuna haja ya maombi. So maombi, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Nafikiri saa hii unaweza kuwa unapata kitu. Kwa nini anasema omba bila kukoma? Kwa sababu mahusiano yenye nguvu na imara yamejengwa katika mawasiliano ya mara kwa mara. So ombeni bila kukoma, manake unafanya ushirika mara kwa mara na Baba. So hiyo itafanya mahusiano yenu na Baba inakuwa imara, inakuwa thabiti. Glory to God. Watu ambao hawakutaniki mara kwa mara, mahusiano yao inakuwa dhaifu, si ndio? Haja nitumie Sister Caro na Hilary. Mkifanya uchumba, Nafikiria kile kilifanya kikapelekea mambo hii tu mengi mpaka mko kwenye ndoa ile mara kwa mara.
So leo tunapoongelea kwamba mwamini amesamehewa dhambi zake za jana, za leo na za kesho, na haimaanishi ya kwamba dhambi sio serious
Lakini kitu ambacho mnaonana leo ichukue muda mrefu ndio mkuja kukutana.
Ile kweli ya kwamba Mungu tayari ameshachukulia dhambi kuwa ni serious na ameshalipa gharama ya dhambi.
Unajua kitambo huyu mtu mkutana limekutoka kwenye moyo wako. Unaona, amesha kutoka kwenye moyo. Sasa mkikutana ni ile ya ama niseme marafiki wawili ambao wamekaa pamoja wakapendana, wakiseparate kwa muda, wakirudi ule urafiki unakuwa dhaifu.
Ile gharama ambayo amelipa ni gharama ya milele na hata milele. So ile kweli ya kwamba tunatangaza msamaha wa dhambi inatutisha kwamba Mungu akichukulia dhambi kuwa serious, maana hakuachi milele.
Huwezi waona wakiwa bila strong vile walikuwa mwanzo. Unaona ile urafiki ni kama for
So maelezo zaidi uko ndani ya hilo somo, utalipata, utakuwa umefanya vyema.
example
Ngapi wamesikiliza?
tukirudi Kangemi, unajua tuwezi ingiana sana hata tujaribu
Okay,
Tunakaa wageni.
tunakuwa wakeni tu humo ndani. So hata ndio tunasema tuko nyumbani, tumerudi nyumbani, lakini ile ya kusema, lakini real kabisa unahisi ndani yako kwamba siko
So tuangalie maombezi ya Kristo. Na wakati ya kwamba Kristo anatuombea na unajua kwamba kuna mahali Kristo
Hata mimi kuna wakati nilirudingi huko.
ameketi kando ya Mungu, alafu anatuombea maombezi.
Wakati nilikuwa wakati naambia ukirudi huko lakini nakaa.
So tuseme Mama Sophie amefanya makosa,
hauko comfortable.
Hata kama ninasema niko nyumbani lakini hapa si kwetu.
alafu Yesu ako hapo, Baba samea Mama Sophie,
Yes.
usiruhusu angamie kwa sababu ya makosa yake, usiruhusu angamie kwa makosa yake.
Very good. Imagine mfano mzuri.
So inakuwa ni kama kitu ambacho Kristo anatuombea.
Mama alilelewa hapo, amekulia hapo, lakini akilipooleka akakaa, akazaa watoto, akirudi kwao hawezi tamka na ile sei ya kawaida ati anguruma na ngurumaje.
So nataka tuangalie ujumbe ya maombezi ya Kristo masomo mawili, si tuangalie gani kwetu. Romans
Hata yeye mwenyewe ataona kabisa.
chapter 8.
Hata ufeelingi comfortable unakaa huko, mimi naendanga nasema nakaa wiki moja. 3 days naambia mimi naenda kwangu.
Yeah, Romans chapter 8.
Yes.
Si ungekuja ulisema unakaa wiki moja.
Yeah.
Ni nini tumefanya?
So mahusiano mazuri sasa hii inaonyesha kwamba Biblia inaposema ombeni bila kukoma na inasisitiza katika eneo la maombi, Mungu anataka tujenge mahusiano, yani tujenge uhusiano wa mara kwa mara ili sasa ushirika wetu uwe na nguvu.
Kuanzia verse 31. Kuanzia verse 31. So sijui anaweza soma kwa yako, alafu utafuata tuangalie kwa yako.
Na mtu ambaye anaomba inaonyesha hii itakusaidia kujiweka kwenye position ya kumsikia Mungu kwa urahisi.
So anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwako upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Haleluya.
Verse 32 anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi.
Itakusharpen ndani. So itafungua milango ya ndani kuwa active na itakusababisha wewe kuanza kusikia kwa haraka.
Ya? Alafu anasema atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Glory to God. Nimekuwa nikijifunza, kuna mambo natamani kwenye maisha yangu na Mungu ananisaidia kunielekea nini cha kufanya na kunipa watu ambao wanaelewa kidogo.
So tukaona ya kwamba kifo ambacho Kristo alikufa hakikuwa chake, kilikuwa chetu, si ndio? Ili sisi tupate kile ambacho ni cha Kristo.
Nimekuwa nikifuatilia ni kijana mdogo sana, is a prophet na anafundisha.
Alafu verse anasema ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Nataka notice hapo sasa. Ni nani atakaye washtaki?
Kuna maneno amesema ambayo pia tumeshaifundisha kwamba sehemu kubwa ambayo manabii wana operate huwa hawasikii sauti kubwa kwa masikio, ati fanya hivi, huwa hawasikii.
Washtaki wateule wa Mungu. Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Alafu verse 34, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
So number one, kuoperate katika ulimwengu wa roho inaikarimu imani. So akasema kwamba vitu nyingi, kuna kitu alijaribu akaprofesai kwa mtu practically, na akasema hii kitu nimefanya si Mungu ameniambia
Si ndio? So maombezi ya Kristo imehusishwa na mashtaka. Umeona hiyo kitu? Yeah. Hebu some tena verse 33 na 34.
na si sauti nimesikia, lakini nimefeel inside ndio nimesema.
Anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Anasema Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki.
Haleluya.
Verse 34, ni nani atakayewahukumia adhabu?
Akasema mfano mwingine, alikuwa anaombea mtoto fulani.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Kuna mama alileta mtoto amwombee. So wakati aliweka mkono juu ya huyo mtoto, picha ya nabii Samuel ikakuja.
Anasema tena ndiye anayetuombea. So mwamini hawezi akashtakiwa au mwamini pia hawezi akahukumiwa adhabu, kwa sababu kuna kitu inaitwa maombezi ya Kristo.
So akatamka akasema kwamba huyu mtoto atatumika katika unabii kwa sehemu kubwa sana. So akasema si Mungu alimwambia, lakini he feel it.
Kuna kitu inaitwa maombezi ya Kristo. Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu anatuombea.
So ghafla alipoweka mikono, kilichokuja ndani yake ni nini?
Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu anatuombea.
Nabii Samuel. So akajua kama nabii Samuel amekuja na mimi naombea huyu mtoto, maana kuna connection ya Samueli nabii na huyu mtoto.
Hebrews chapter 7. Hebrews chapter 7,
So huyu mtoto ata function kwenye eneo ambalo Samueli alifanya nini? So unaona prophesy ni rahisi tu.
24,
Ni very rahisi, lakini sasa unajua na mimi nawaambia kwamba Mungu atatusaidia hapa, tutakuja kujifunza vizuri sana.
verse 24 mpaka 25.
Tutakuja kujifunza vizuri sana.
Hebrews chapter 7.
Maana kuna vitu tunaendelea kujifunza. Sisi ni walimu ambao tumenyenyekea pia tunajifunza. Na utakuja kugundua vitu zingine si ngumu. Ndio sababu unajua shida, mtu anangojea asikie Mungu akimwambia can you prophesy now?
Ya, tumefika hapo.
Sema hivi na hivi na hivi. Ana huyo nabii anasema kwamba ukingojea hiyo ndio ipo, lakini Mungu huwa hafanyi hivyo sana. Mara mingi akasema kwamba Mungu ukitaka kuprophesy kuna kitu kinaitwa passive.
Nini?
Kwenye Biblia inasema fulani akaperceive.
Mashtaka.
For example, wakati wa Manoa akaona malaika.
Yaani tuliona maombezi inahusishwa mashtaka na kuhukumiwa dhambi.
So Biblia inasema he perceive, ndio aseme, yani huyo kuperceive ni kujua.
So inamaanisha kwamba maombezi ya Kristo itakuwa inazuia
Kutambua hawa ni malaika ndio kibarua.
Au mwamini asipokee ile kinaitwa hukumu ya adhabu.
Ni hicho hicho Ibrahim alifanya.
Mashtaka.
Wale Wakeni watatu. Ibrahim alikuwa nabii ambaye hakuwa na dhabiri kama manabii wengine, lakini alitumika sana kwa eneo la kujua.
So inamaanisha hii maombezi ya Kristo itakuwa inafanya kazi kwa mwamini kinyume cha yale mashtaka ambayo inaweza yakajiliwa kwa mwamini au kinyume cha hukumu ya adhabu.
So kutambua tu kwamba hawa watu watatu si wa kawaida, ni malaika, na akafanya kila alifanya. Hiyo ndio kazi. So akasema kile Mungu anatumia kile unachojua.
Sawa. So Hebrews chapter 7 verse 24.
Shida ni kwamba vile watu wanajitout, lakini atatumia kile unachojua. So you need to speak it out. Kile ambacho unahisi ndani yako hicho kimekuja hicho. So hata Mungu hawezi kutumia vitu ambavyo wewe hujui.
So anasema hivi, anasema bali yeye kwa kuwa akaa milele anao kuhani wake usioondoka.
Anatumia vitu ambavyo anajua kabisa wewe unajua. So ile knowing, ile perceive. Perceive kwa Kiingereza neno la asili pale ni ule uwezesho wa kuona kutokea ndani.
Verse 25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa hao ndio Mungu kwa yeye.
Unaona? So kuperceive kwa Kiswahili anasema kuona, akaona ama akatambua.
Anasema maana yu hai siku zote ili awaombee. Yu hai siku zote ili awaombee.
So si kutambua kwa nje, si kutambua kwa fikra za kibinadamu, ni kutambua from inside kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida.
Yeah. Hivi hapo tunaona anaongelea kuhusu huduma ya uombezi wa
Na kule kutambua unakwama pale kwamba nilichoona ndani hicho ndicho.
na hiyo neno maombezi,
Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
ni neno
So mahusiano ya mara kwa mara ina sharpen ndani mwetu, ili sasa tunakuwa wepesi kufanya nini? Kuanza kuoperate katika ulimwengu wa roho.
hii neno ni
Glory to God.
wangapi wako na Biblia za Kigiriki?
So kama waamini, kama waamini, uhusiano wetu na Mungu kama Baba, kama waamini, uhusiano wetu na Mungu kama Baba na kumwabudu yeye unakuzwa kwa maombi.
Wacha nisome alafu tutaenda kama muda kidogo.
Kama waamini, uhusiano wetu na Mungu kama Baba
Ya, amefika hapo. Neno gani? Hiyo neno intercession. Hiyo neno maombezi.
na kumwabudu yeye unakuzwa kwa maombi.
Hiyo neno intercession. Umeshatoka.
Unakuzwa kwa maombi. Kama waamini, uhusiano wetu na Mungu kama Baba na kumwabudu yeye unakuzwa kwa maombi.
Verse 25. Ndio neno naona ili atuombee. Lazima tutumie neno intercession.
Uhusiano wetu na Mungu kama Baba. Hebu niulize, Bwana, niseme hivi, mwamini
Verse 25.
anapokuwa kwenye eneo la maombi anafaa amuone Mungu kama Baba.
Anasema ili atuombee. Ili atuombee. Tusome verse 25 inasema
Tuko pamoja?
Naye kwa sababu aweza kuwaokoa kabisa wao
Wakati unapokuwa unaomba, picha ambayo inafaa ikue ndani mwako ni kumwona Mungu.
wamtegemeao Mungu kwa yeye.
Kitu cha kwanza ni muone Mungu kama Baba. Ndio sababu Yesu alisema ombeni Baba yetu aliye. So hakusema ombeni Mungu wetu aliye mbinguni.
hiyo neno maombezi pia ndio ile neno tuliona kwa Romans chapter 8.
Alisema ombeni Baba yetu. So inaonyesha muone Mungu kwanza kama Baba.
Romans chapter 8. Sasa hiyo neno ni neno
Haya. Ukimwona Mungu kwenye eneo la maombi, ukimwona Mungu kama Mungu,
entuchano. Spelling yake ni E N
neno Mungu linatumika si kwa kiumbe kimoja cha roho, si ndio?
U. Au rudia tena.
So hili neno Mungu pia linatumika physically. Farao najua alikuwa Mungu.
Hiyo
Hawa machachi pia wanaweza wakaitwa Mungu.
Hebu rudia tena.
Bwana yako kwa nyumba anaweza akaitwa Mungu.
Spelling.
So
Kwani nini?
Hebu spell E N
rais, nichukulie mfano rais wetu, ukimchukua kama Mungu, ukienda mbele zake utaenda either na picha hii, huyu jamaa si wa kufikiwa hivi hivi, huyu jamaa anaweza akanikemea.
U T H A. So hii neno ni neno ambalo
So utakuwa na mentality picha fulani fulani, huyu jamaa mimi si mtoto wake, unajua sasa hata kumfikia kwenyewe mpaka nitafute kona kona.
niangalie ni muunganiko wa maneno mawili. Muunganiko wa neno N E N, muunganiko wa maneno mawili E N, alafu na neno lingine inaitwa tuchano, T U T
Unaona sasa, ndio utaona watu wakitaka kuapproach Mungu wamefundishwa kwamba mpembeleze Mungu, msifu msifu, lielie ili Mungu akusikie.
T U T C H A,
So wewe unaelewa mtoto, for example, tukiwa hapa hivi, mtoto wa ile akija kwake anaenda comfortable wangu the same, lakini mtoto wa ile hawezi kuja kwangu hapa comfortable, hata kama ametumwa, atakuja asimame distance.
muunganiko wa N tuchano. Na hii neno tuchano ni kinyume cha neno maombezi. Sasa nione wangapi wanakumbuka sasa. Najua nilikuwa naongea tukijenga. Wangapi wanakumbuka neno matatu? Dhambi.
So kitu cha kwanza ni kumwona Mungu kama Baba, maana unapokuwa na mwapproach baba yako, nini Mungu kama Mungu itakuweka limit, lakini ukimwona kama baba itafungua.
Yeah, so sema neno ya dhambi ni neno hamartia. So hiyo neno tunchano ni kinyume cha hiyo neno hamatia. So wakati
Maana baba huwa anafungua moyo wake kwa watoto wa.
Hebu mwambie ndio umeingia tu.
Utamuona kwamba baba, for example, Hillary
ameenda kidogo tu ikaanguka.
Umeona kidogo anataka kumsumbua.
ana mtoto wake, hajui kile mtoto wangu anataka. Mimi peke yangu ndio najua kile mtoto wangu anataka.
Yeah, so tulikuwa tunaangalia hilo neno intercession, hilo neno maombezi.
Si ni kweli? So ninapoenda kwa baba najua kwamba anajua ninachotaka hata kabla sijao.
Amesema kwamba mtu atuombee. Pia neno
So kuomba kwangu kwa baba nafanya fellowship, na katika fellowship hiyo nasalisha nguvu, siingia katika utendaji, maana hakuna kitu Mungu anakupa kigeni.
sasa neno entunchano. Yeah, spelling yake ni E N N A N N
Mungu ameshafanya kila kitu kuwa available. Ni kweli?
ENT.
Oh, hakuna G, hakuna G.
Glory to God. So kwa mwamini, uhusiano wetu na Mungu kama baba na kumwabudu yeye unakuzwa kwa maombi. Glory to God.
Ni muunganiko wa maneno N
Matthew chapter 9 verse 6. Matthew chapter 9 verse 6.
na chano.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
N na chano. N ni E N,
So nataka kuangalie chapter verse 5.
neno nyingine ni T U G C H
Matthew 6:5. Tumesoma 6:9.
So neno tunchano sana
Anasema basi salini hivi: Baba yetu aliye. So Mungu tunamtambua kwanza kama baba yetu tunapokuwa katika eneo la maombi.
So watu wanakumbuka maana ya neno hamatia.
Matthew 6:5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Nini maana ya neno hamatia? Sasa neno mpaka tutaimba tukaimba.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Tusome
Verse 6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za, unaona, si usali mbele za Mungu, usali mbele za baba yako aliye sirini, na baba yako
tuelewe maana yake. Ni sawa. Tuseme to miss the mark, si ndivyo?
aonaye sirini atakuja.
To miss the mark ndio maana ya neno hamatia, si ndivyo?
Haleluya, glory to God.
So kama hamatia ni to alafu na hii neno tunchano ni so tunchano itakuwa
So hapa aim si kwamba usiombe kwa sauti. Hapa anasema msukumo wenu wa kuomba isiwe kuomba ili muonekane na watu.
kupata the mark.
Msiombe ili watu wawaone kwamba nyinyi ni mashujaa wa kuomba, si ndio?
Hit, ndio hit. Tuliona ya kwamba inatumika kwa ile kitu inaitwa bullseye, mahali penye watu wanarusha mshale.
Ama maprayer. Omba so, analeta ulinganifu.
Kuna kitu fulani, kuna red katikati, alafu kuna mstari kando.
Nyinyi msipayuke payuke. Kule kuomba kama hawa kuonekana kunaitwa kupayuka payuka.
So wakati mtu anarusha ile mshale, alafu inakuja pale katikati kwa red, nasema mtu amefanya
So anasema anasema tunaposali maana tusiwe kama wao.
hit gonga ndipo.
So issue hapa si ati wao watu msisali kwa sauti kubwa.
Lakini wakati mtu hajagonga ndipo, anakuwa haja hit the mark.
Haleluya. Hiyo sio issue.
So anakuwa miss.
Issue ni msukumo ambao unaomba ndio, ama kwa nini unaomba?
So tunchano inamaanisha kwamba the mark, hit.
Ili watu waone. Haleluya. Verse 6 amesema usali mbele za baba yako aliye sirini.
So inamaanisha kwamba tuliona dhambi ni matendo, si ndivyo?
So unasali mbele za baba yako aliye sirini.
Na tukizingatia tumeona ya kwamba ni hii neno inahusiana na mashtaka pamoja na hukumu ya dhambi.
Kwa maneno mengine, kwanza kabisa maombi ni kibinafsi.
So hii neno itakuwa inamaanisha kwamba wakati ume miss the mark, si ndivyo? Kristo anafanyaje? Ana hit the mark.
Kwa maneno mengine, kwanza maombi ni ya kibinafsi.
Yeah. So hiyo ndio huduma ya Kristo ama huduma ya maombezi ya Kristo.
Kwa maneno mengine kwanza, kwa maneno mengine kwanza maombi nini?
So itakuwa na maana ya kwamba ama kile ambacho waandishi watakuwa wanasema wakati wanasema kwamba Kristo anatuombea, inamaanisha kwamba wakati sisi tume miss the mark, wakati sisi tume miss the mark,
Kwanza kabisa maombi ni ya kibinafsi. Kwa maneno mengine, kwanza kabisa maombi ni ya kibinafsi. Asikia kwa nini nimesema hivyo? Hii ina
wakati tume miss the mark,
maana kwamba mwamini anapaswa kuwa na wakati uliotengwa,
so Kristo ana hit the mark kwa niaba yetu. Kristo ana hit the mark kwa niaba yetu.
mbali na masumbufu, mbali na mtazamo wa umma kuhusu kutumia muda na Mungu.
Kristo ana hit kwa niaba yetu. So wakati huo unakosa ndipo Kristo anagonga ndipo kwa niaba yako.
Maana hiyo ni ibada. Andika kwamba hii ina maana kwamba mwamini anapaswa kuwa na wakati uliotengwa.
So hiyo ndio inakuwa huduma ama kama tunaongelea kuhusu huduma ya maombezi ya Kristo. So inamaanisha kwamba Kristo atakuwa anaingilia kati, atakuwa ana intervene.
Sasa ndio sababu nimesema maombi inafaa iwe ni maombi kwanza ni binafsi. Maombi kwanza ni binafsi.
Atakuwa ana intervene, anaingilia kati.
Unakuwa na muda uliotengwa mbali na masumbufu, mbali na masumbufu, mbali na masumbufu, na maanisha at least unatoka kwenye mazingira ambayo kuna makelele, unatoka kwenye mazingira ambayo inakuinterrupt, mbali na masumbufu, alafu mbali na mtazamo wa umma.
So wewe unafanya ndio wewe umekosea, si ndivyo? Sasa tuliona kwamba kila mtu anakosea. Iko kwa asili na nature ya kila mtu kukosea. Yaani iko kwenye kawaida ya binadamu kufanya makosa. Lakini kwa sababu Mungu anajua kwamba hawezi akategemea matendo yako wewe kuhesabia haki au kuhesabia kwamba umesimama ndani ya wokovu wake.
Mtazamo wa umma, umma si ni watu wengi, umma wa unatoka kwenye umma, kwenye public, unatoka kwenye public.
So akakuja akasimama kwa niaba yako, si ndivyo?
Alafu mtazamo wa umma kuhusu yani kuhusu nini?
Kristo akakuja akakufa kwa ajili yako.
Kwa nini unajitenga?
So imagine Kristo amesimama kwa niaba yako mbele za Mungu.
Ni kuhusu kutumia muda na Mungu.
So wakati wote Mungu anataka kujibu, au Mungu anataka kufanya chochote kwako, hataangalia wewe, atakuwa anamwangalia Kristo.
Ni ili sasa unajitenga na watu wengine ili utumie muda na Mungu, ili utumie muda na Mungu. Na hii unaweza andika in bracket kwamba ni ibada.
Sana sana wakati umeenda kuomba, si ndivyo?
Hiyo ni ibada. So kuna wakati unahitaji ibada, unajitenga.
Unaombea ibada.
So maombi ni ibada kwa Bwana, ni ushirika na Bwana.
So uhakika wewe kupokea ni kusema Mungu anakuangalia wewe au anamwangalia Kristo ambaye amesimama kwa niaba
So kwanza kabisa unasema maombi inafaa iwe binafsi.
ya
So mwamini anafaa awe na muda wake anaoutenga binafsi kwa ajili ya ibada kwa Bwana.
anamtazama Kristo, si ndivyo? So wakati Mungu anatoa majibu, atakuwa anatoa majibu kana kwamba anatoa kwa nani?
Tuko pamoja? Mi nimefika msimu ambapo naomba Mungu anisaidie.
So ona, Kristo amesimama kwa niaba yako mbele za Mungu. Hiyo ndio wokovu. So wakati unampokea Kristo, so Kristo anakuwa anasimama katikati yako wewe na
Nasikia kukaa kwenye tu utulivu wa kuomba bila kelele. So hata wakati tunapika vyombo tukiomba kwa kipaza sauti, yaani nasikia nakuwa kama niko distracted.
yeah. So wakati wote Mungu anataka kufanyia kitu, haangalii wewe sasa, kwa sababu kuna mtu amesimama katikati yako wewe na Mungu Kristo Yesu, si ndio?
Lakini for example dada alipokuwa naomba, saa ile alikuwa keyboard ilikuwa chini, alafu ananyamaza kuomba kwa kipaza sauti, nilikuwa nahisi flow, nasikia tu, nasikia raha.
So wakati wewe unataka kitu kutoka kwa Mungu, so imagine wakati wote unaomba, unainua sauti yako kwa dua na unamuomba Mungu au unamwaminia Mungu katika kitu.
Saa ile anarudi kuomba na kipaza sauti, ameshanikata tayari.
So Mungu atakuangalia wewe ili atoe majibu.
Sisemi watu wasifanye hivyo, si ndio? Lakini nawaambia kila ambacho na feel nao.
Mungu atamwangalia Kristo.
Na feel.
So kama atakuwa anajibu, atakuwa anajibu kana kwamba anamjibu nani?
Umeshaisikia mpaka unasikia kama mtu anakuudhi.
Nimesema nakumbuka kuna siku hii maombi yetu ya asubuhi ya group letu.
Hatakuwa anajibu wewe, atakuwa anamjibu Yesu. So imagine hiyo.
Yaani nasikia ni kama watu wananipigia kelele, nikachukua hiyo simu nika.
So wangapi wana imagine Mungu akimzuia Yesu chochote?
Yes. Yeah.
Haiwezi, si ndivyo?
Lakini unajua sasa shida ni ukiweka kando unafikiria umeenda kulala.
So hii inakupea confidence kwamba wakati naomba naweza nikapokea kile ambacho
Lakini nikirudisha nasikia mimi
Eh,
kwa sababu Mungu aangalii mimi,
nanipigia kelele ninataka amani.
bas.
Mungu anamwangalia Kristo ambaye amesimama kwa niaba yangu.
Unataka amani, unataka utulivu. Maana si mnajua kwenye maombi Yesu alikuwa anajitenga ili nini apate utulivu.
Anamwangalia mwana wa pendo. Haleluya. Ya, unajua wakati mwingine Yesu akiwa hapa duniani alisema, najua kwamba unanisikia siku zote.
Ile makelele, masumbufu hapa na hapa, anataka mahali kumetulia aombe. So mimi niko kwenye hiyo nang'ang'ana na hiyo hali.
Haleluya. Ya, so akimapproach Mungu, ana approach Mungu kana kwamba ako na uhakika hichi ninachokiaminia kitafanyika, kwa sababu Mungu ananisikia wakati wote.
Mungu anisaidie. Nikiwa peke yangu naomba nasikia raha sana. Hata tukiwa kwenye mkutano wa viongozi huwa na enjoy kwa sababu hakuna kelele.
So sisi tumeingia kwa nafasi ya Kristo. So Mungu atatutenga sisi kana kwamba vile atakuwa anamtenga Kristo.
Hakuna kelele. So hii inanifundisha kitu kwamba nahitaji muda mwingi wa kujitenga kwa ajili ya kuomba.
Kwa sababu wakati sisi ndio tuta miss the mark, lakini Kristo ata hit the mark kwa niaba yetu.
So nashukuru kwamba tumejifunza pia leo kwamba ni vizuri kucreate muda ili upate muda wa kuomba binafsi.
So wakati wote tutakuwa tunahesabiwa wenye haki. Sio kusema tukosei, lakini ijapokuwa tunakosea, kuna mtu atakuwa ana hit the mark kwa niaba yetu.
Mwamini hufai tu kutegemea kwamba kanisani wakisema muombe ndio tuombe.
Haleluya.
Mwamini anahitaji awe na muda binafsi ambaye anautenga kwa ajili ya kufanya ushirika na Bwana, kufanya ibada.
So hiyo ndio umuhimu ya uombezi ya Kristo. So mahali ambapo unakosea, yeye ana hit, anagonga ndipo kwa niaba yako.
Haleluya. Glory to God.
Haleluya.
Na mimi naweza kuambia kufundisha kitu, usiwe tu kiomba kiolela holela.
So iko na maana ya to intervene. Hiyo neno iko na maana ya to intervene.
At least kuwa na time.
So mtu anakuja anaingia kati, ana intervene.
Anza kujiweka kwenye time kwamba nataka maana si unajua hii dunia kila kitu ni time.
Ana intervene. Ana intervene.
Jiweke kwenye time kwamba nataka maybe una mashughuli zingine, so weka time. Nataka kuomba 30 minutes ama 1 hour. So omba 1 hour ikimalizika, it's better
So ukisikia neno maombezi, sio kana kwamba Yesu amepiga magoti mahali anamuomba Mungu.
uongeze muda kuliko kukata kabla hiyo muda kuisha.
Ni Yesu ana hit the mark, ana intervene kwa niaba yako.
Huo ndio utiifu mzuri. Ni bora kama ulikuwa umeweka 30 minutes, ni vizuri uongeze ziwe 40 kuliko kuomba 20.
So huyu ni Yesu ana intervene kwa niaba yako. The Bible itakuwa pia tukiendelea
So utiifu ni afadhali ufanye zaidi, kwa sababu zaidi
tukiendelea mbele. Yeah? Yes.
inakuchochea ndani yako kuwa na uzoefu wa kuomba muda mrefu. Maana ukiomba kiholela holela, unajua kuomba dakika 5
Okay, maneno ya invitation ya Kitanzania hazina hazina
wakati mwingine inakaanga kama umeomba muda mrefu. Kwanza saa ile ile tu hutaki kuomba.
yeah, so kama tunaweza jaliwa tutaonyesha
Dakika 5 ni kama umeomba 1 hour. Sasa kama ukihisi hivyo wakati unaomba utafikiria umeomba muda mrefu, kumbe my friend, yani tu vile tu unasikia umechoka, only 10 minutes ndio uliomba.
Unajua So sentensi zao zinaandikwa space kama unataka kuandika unaandika alafu unaacha space, ananipenda space sana, alafu unaweka full stop.
Wewe unajijoja leo nimeomba, alafu mtu akwambia unajua uliomba masaa dakika ngapi? 5 minutes. Na ndio ulikuwa unaema na ndio unajipiga kifua.
Space ni mtoto wa Mungu.
Maombi ya siku. Ukiweka wewe peke yako.
Wao hiyo maneno yote unapata
Kumbe huwa anafeel haya mambo. So ni vizuri kufanya nini?
so alafu hakuna full stop na hakuna comma, alafu space inaandikwa pamoja hivi.
Kukua unaweka muda. Afadhali uende zaidi ya huo muda kuliko kwenda tu fua.
So ndio maana unapata mara mingi kunakuwa na makosa katika kuweka chapter, kuweka nafasi space ya
Fua bana. Ujue 20 minutes nakwambia unaweza fikiria mimi nimeomba karibu 2 hours. Lakini ukiangalia utakuta kumbe hata hakuna kitu. So ukijiweka muda at least itakusaidia kuwa na ule uzoefu mzuri.
nimekuwa na Hebrews chapter 3.
Si tu kwenda ha ha ha.
Hebrews chapter 3, I believe.
Nimeomba 20 minutes. Naendaje hapo?
So ni vizuri kujizoesha tu kwamba najiweka muda wa kuomba.
Tunaona ya Kiswahili.
Haya.
Kuanzia verse
Tuangalie mfano wa Yesu. Tuangalie mfano wa Yesu. Matthew chapter 1:35. Matthew chapter 1:35. Matthew chapter 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
1.
Hmm? Matthew.
Marko. Ni Marko. Mimi nimeangalia kama ni Matthew, ni Marko. Marko 1:35. Mark chapter 1 verse 35. Sorry.
Verse 1.
Hata alfajiri na mapema sana. Tunaona ameongeza neno sana. Akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.